اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Ndugu zangu katika Uislamu, wazee wangu, wanafunzi wenzangu, vijana wenzangu, hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha na kutujalia katika miongoni walioteuliwa, waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufika msikitini mapema, si kwa nguvu zetu, si kwa hikma zetu, kwa sababu wangapi ambao kwamba watamani lakini jami imewashika, lakini kazini wamekabika. Kwa hivyo hapana budi kitu cha kwanza kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu alituahidi kwa kutuambia, wala in shakartum la azidannakum, na wallahi mukinishukuru nitawazidishia. Je, tangu asubuhi mpaka saa hii wakati huu tulipofika, hapo ulipofika na ukaketi na ukatarakai, umemshukuru Mwenyezi Mungu kwa alhamdulillah, umenichagua katika waja wako kufika msikitini mapema. Na hiyo moja katika kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuonesha kuwa mahaba yako wewe na Mungu, kuwa kweli wewe wampenda Mwenyezi Mungu. Moja katika alama ni kuwa kwa kusema alhamdulillah katika kila jambo letu tunalolifanya. Kama vile mtu mwenzako au mwendani wako, rafiki yako, babako au mtu yoyote akikupatia zawadi, lazima utamwambia shukran. Kwa nini umwambie shukran? Kwa sababu kuna na siku nyingine wamshukuru, kuna na siku nyingine awepokea tu ujifanye hamnazo, na yeye pia siku nyingine atafanya hamnazo, atasema kwa nini yule hata asante pia. Hata kama tunaambiwa kuwa shukrani za Mwenyezi Mungu, binadamu pia hutokea ukamshukuru mwenzako kutiana moyo. Kwa hivyo ikhwatul amajid, hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na la pili ni tutie nini ya itikafu katika hii sehemu tulokuja, kwa sababu tofauti zetu katika ibada ni nia peke yake. Nawaitu sunnata al-i'tikaf fi hadhihi al-masjid bimuddati al-baqa'i lillahi ta'ala. Jambo dogo tu, au natia nia kuketi msikitini, ndio tutakuja siku ya kiyama tutaona kila mmoja tumfika pamoja msikitini, tutafanya ibada pamoja, uko wewe na rafiki yako, kila kitu tunafanya pamoja. Akakushinda kwa kitu kimoja tu, nia tu ya itikafu. Wewe unkuja unketi, mwendani wako antia nia, yeye apata nia, apata thawabu maradufu. Ya kwanza kuja mapema msikitini, ya pili ya ile nia ambayo kwamba ametia, huwa ile ibada yaendelea. Kwa hivyo ni tofauti ya watu hawa wawili. Ndugu zangu, wazee wangu, insha Allahu Taala leo tutazungumzia mada yetu kuhusu vipi tutawafanya watoto wetu wapende dini. Kwa nini tukachagua mada kama hino? Kwa sababu hali tunazokwenda, mambo kila ya kicha, kuna kasoro zatokea kwa watoto wetu, kwetu sisi walezi, ima ni mwalimu, ima ni mzazi, ima ni guardian, yoyote ambaye kwamba ampewa jukumu na ndugu yake au yuamlea mtoto wa ndugu yake amefariki au amesafiri, amekuatia amana. Na hawa watoto ni amana ambayo kwamba tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si kila mmoja aliopewa. Ikiwa wewe Mungu amekuruzuku mtoto, ni hiba, ni zawadi kubwa Mwenyezi Mungu amekupatia. Wangapi watamani? Wangapi hufanya kazi usiku na mtana? Wangapi hula matembe na wakafanya na wakafanya, lakini Mwenyezi Mungu amekuteua wewe kukupatia kijana, amekuteua wewe ukawa mwalimu kuangalia watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an kuhusu amana akisema, inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula.
Hapa amana imekuja. Ukiangalia tafsiri ya mufassirina, kila mmoja ametafsiri amana maanake ni nini. Tuchukueni amana ni taklif, kukalifishwa na jambo. Amana tuchukueni tafsiri moja tu ya kuwa ni taklif, kukalifishwa kisheria. Sheria imekukalifisha wewe, basi ile ni amana wewe umepewa. Watoto tumepewa sisi ni amana, tutakwenda kuulizwa, yusaluna, tutakwenda kuulizwa kuhusu hawa watoto yaumaddini, siku ya Kiyama. Kama yusaluna, kama tutakavyokwenda kuulizwa anil muharramati walwajibati, kama mambo ya haramu na wajib, kuhusu swala, kuhusu zaka, kuhusu swaumu, kuhusu hili la haramu ulifanya, na watoto pia tutakwenda kuulizwa. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam. Na kuhusu hii amana, tusiseme mimi simo, sote tuko katika amana hino. In either way, kwa njia moja au nyingine, sote tuna majukumu. Tukiangalia kasoro zinazotokea katika mujtamaa wetu, watoto kudunga wazazi wao visu ilifika vipi? Watoto kupiga watu vipanga ilifika vipi? Watoto kukosa adabu mbele ya wazee ilifika vipi mpaka hadi hii? Tulikosea wapi? Tutarekebisha wapi? Leo watoto hawapendi kwenda madrasa, wakifika faslu, wakifika skuli class 7, makosa yako wapi mpaka tumtoe mtoto madrasa tumpeleke skuli ndo awe na concentration? Makosa yako wapi? Mtoto hataki after form 1 kuingia skuli kwenda madrasa, asema nitaketi vipi na watoto wadogo? Lakini kwenye movie, hata kama ni cartoon, Spiderman ya cartoon, uwe na umri wa miaka mingapi, mbona utatizama na mtoto wako? Mbona uta take time uangalie boli na mtoto wako? Mbona mwambie boli la watu wazima, ngoja under 12 uangalie boli la under 12? Mbona hatuambii series wa halumma dhalika, hiki kipindi cha watoto fulani? Kwa hivyo tuangalieni mambo gani ambayo kwamba tumekosea, wapi tutarekebisha, ili tuweze hawa watoto waipende dini kama vile namna wanavyopenda mambo mengine. Na hapa narejelea tena kusema, ima ni mzazi, tuangalie kasoro yetu kama wazazi iko wapi. Ima ni mwalimu wa madrasa, tuangalie sisi waalimu tumekosea wapi mpaka leo watoto wafika hadi wasomesha ndani ya madrasa, ndani ya skuli. Mtoto iko class 4 akwambia ustadhi, hiyo ni bid'a. Shekhe, kujitamba wajua, kutawadha wajua, naambia mi bid'a. Wanaambia ustadhi, nyi makhurafi, nyi watu fulani, tunkosea wapi? Tulitereza wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia hino amana ni nzito, ikiwa majabali imeshindwa kubeba, ikiwa kila mmoja alikimbia kutukua hii amana, sisi tukajua tukasema tutaibeba. Wengine wamesema ni Qur'an, wengine wamesema mpaka watoto, mpaka swala, ibada pia ni amana tumpewa. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia katika hadithi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga. Mtume atuambia sote. Kwa hivyo usiseme mimi simo, hainihusu. Jambo moja ambalo kwamba tumefail as community mpaka watoto walipofika palipofika, hainihusu. It doesn't concern me, si langu, si wangu. Mtume asingesema kullukum ra'in, nyote ni wachunga, asingesema. Kwa nini aseme sote ni wachunga? Kweli hadithi mbele ikagawanya vigawanyo. Kugawanya vigawanyo ametuonesha kuwa tusikimbie majukumu yako. Mmoja akasema kuwa wewe mzazi ndani ya nyumba yako ni mas'ulu, utakwenda kuulizwa kile unachofanya ndani ya nyumba, mtoto wako namna anavyofanya ndani ya nyumba, internet uloiweka, TV uloiweka, DSTV uloiweka, vipindi vinavyotizamwa, usiseme hainihusu. Na hii yaenda mpaka wageni wakija, twafeli wapi? Mmoja utamuuliza, mbona wageni wako kuja kuswali alfajiri? Wako wapi wageni wako katika swala? Wako wapi wageni wako? Mbona leo tukuwaona? Wakwambia wao ni watu wakubwa, wawache wajua wenyewe. Au watoto wa ndugu zako watakuja ndani ya nyumba, wakuja kusleep over, Au anakuja kutembelea wakati wa swala, utatoka wewe na ndugu yako, au kama ndugu yako hayuko ile mkubwa, ambao wale ni watoto wako pia, watoto wa ndugu zako, utatoka wewe wawate wao, au utaambia tangulieni msikitini. Tumekosa wapi tupate kujirekebisha? La kwanza tuangalie ni maswahaba ridwanullahi alaihim, walikuwa hali zao ni vipi katika kuwafanyisha watoto wapende dini. Na hapa dini kuipenda, hatuwezi kupenda dini mpaka tumpende Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam, ukimpenda Mtume, ukifuata Mtume, itakuwa umefata maamrisho ya Mtume na anayoyataka. Angalieni maswahaba Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wakisema kunna nuallimu auladana, tulikuwa sisi tukiwafundisha watoto wetu maghazi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, vita vya Mtume, vipi Mtume alikuwa akienda kupigana jihadi. Siku hizi tuseme tuwafundisha sira ya Mtume, Mtume aliishi vipi, Mtume alikuwa akila vipi, Mtume alikuwa akifanya vipi, Mtume alikuwa akinyoa vipi. Hao ndio maswahaba. Akiendelea kusema asema kunna nuallimu auladana maghazi, tukiwafundisha watoto wetu vita au sira ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kama nini? Angalia mfano alotoa akisema kuwa kama nuallimuhum, kama tukiwafundisha wao wale watoto wetu sura min alqurani, kama kufundisha mtoto wako kusoma alhamdu, alif b, basi wao walikuwa kila wakati wakieleza watoto. Hikma gani kueleza watoto kuhusu history zetu? Hikma gani kueleza watoto kuhusu mtume wetu, ili wapate kumpenda, wapate kumtaba mtume. Alikuwa ndio role model wa kufuatwa. Lakini tuangalie ni makosa yako wapi tupate kujirekebisha. Leo sisi kama wazazi, leo sisi kama waalimu, tuna time gani kuwafundisha watoto akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume alikuwa yuko namna hii, akinwa maji yuko namna hii, Mtume alikuwa saira yake akiishi namna hii. Hebu tuambiane wazi, kuna mtu ana time na mtoto wake kuangalia, kufuatiliza, kumweleza hata 5 minutes, kuketi na mtoto kumweleza kuhusu mtume yuko vipi? Ikiwa hatuna time na mtoto, ndo pale umeambiwa ikiwa wewe hutomfundisha mtoto wako, he will have other teachers outside, atakuwa na walimu wengine nje ya nyumba yako. Ndo tutaona watoto wetu wakija jana fikra tofauti, kwa sababu hatuna time na watoto wetu kueleza mtume alikuwa hali gani. Hatuna time ya kuketi na watoto wetu. Leo nyumba zikuwa ni lodging, leo nyumba zikuwa ni hoteli. Kwa nini nasema hivi? Nyumba zikuwa ni lodging. Lodge ukienda waingia wakati wa kulala na kutoka. Leo sisi nyumbani, mzee ukiingia usiku nchoka, una time na mtoto walala. Mtoto aingia kutoka skuli ankupata ulala, au wewe unkuja kuchelewa unapata mtoto ashamaliza homework saa 4 anlala. Alfajiri mzee yule alorehema na Mwenyezi Mungu ankwenda kuswali alfajiri au ameamka kuswali akarejea kulala kusubiri wakati. Mtoto wewe ulala, mtoto yuatoka enda skuli. Tuna time gani na watoto? Kwa nini tukasema ni hoteli nyumba zetu? Hatuna time ya kula pamoja as a family. Tunketi tuko hoteli, kila mmoja huingia kwa time yake na yuala kwa time yake. Tutapata vipi wakati kati na watoto? Ni mpaka tujiweke time zetu na watoto wetu, ima katika meza ya kula, ima ni katika siku ya Jumapili free time zetu katini na watoto. Kutoka na watoto nje haitoshi. Hati Jumapili twenda nje kutembea haitoshi. Kwenda kutembea utamfundisha mtume kule yuko nje vipi? Lakini time ya kuzungumza na mtoto kuhusu mtume yuko vipi ni juu ya meza. Ndio pale tutaona makosa twapata, tabu twapata walimu, ni pale mtoto afundishwa kuwa alqazaul haramun, kunyoa chinja ni haramu. Lakini yule mtoto akija nyumbani, wewe mzazi wamwambia ni holiday tukanyoe. Wewe mzazi hata kama humpati ruhusa, waambiwa word speaks louder than ama actions, action speaks louder than words. Vitendo vyetu vazungumza zaidi kuliko maneno yetu. Mtoto anyoa chinja washindwa kumwambia regea, au mwenyewe ukamtukua enda kanyoe, utamwambia nini? Siku nyingine, baada nywele zishamea, siku nyingine.
Je, yule mtoto atamjua vipi Mtume? Atajua mwalimu wangu wa madrasa ni mrongo, kwa sababu analoliona madrasa, anaosomeshwa madrasa, akija skuli, akija nyumbani halioni, lakini analosomeshwa skuli akija nyumbani yualiona. Kwa vipi nasema namna hiyo? Kwa sababu mtoto wako akitoka skuli, tuangalie ile himma yako utakapokumwambia. Tuangalie safari hii tu skuli zimefunguliwa. Kwa nini watoto waregeshwa nyumbani kwa sababu ya kunyoa? Watoto wangapi waregeshwa nyumbani kwa sababu ya kunyoa? Nimepata kadhaa siku ya Jumanne waregeshwa. Nawauliza kwa nini? Waniambia ustadhi, kwa sababu tunaomba tukanyoe. Swala moja tu nilimuuliza, mimi na Mtume tulivyokuambia kuwa bimaana nikufundisha hadithi ya Mtume, nikikwambia Mtume anasema alqazaul haramun, huku niamini? Kwa hivyo mtoto ajua ustadhi akiniambia lolote, hakuna action yoyote nyumbani achukuliwa. Lakini mtoto akienda skuli akiregeshwa, yachukuliwa action pale pale. Sisi tutarekebisha vipi? Turekebisheni kumwambia mtoto si sheria ya skuli, ni sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema alqazaul haramun. Kwa sababu watoto hawamjui Mtume. Ni sisi wazazi, walimu, tumuoneshe mtoto Mtume yuko ndani ya nyumba. Sisi tuwasomesha watoto, ni madrasa kufunga Jumatatu na Alhamisi ni sunna. Nyumbani haoni mtu akifunga Jumatatu na Alhamisi, atajua vipi ni sunna? Na huwezi kumpenda Mtume mpaka ufuati. Mwenyezi Mungu atuambia nini katika Qur'ani? Asema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, akusema fayuhibbuni. Jamani, tusomeni Qur'ani tuiangalie. Mtume akusema Mwenyezi Mungu amesema munipende mimi, Mtume asema nifuateni. Hikma gani Mwenyezi Mungu kusema qul in kuntum tuhibbuna Allah, mkimpenda Mwenyezi Mungu? Hubu amekana Mwenyezi Mungu, mahaba amekana Mwenyezi Mungu, lakini kufuata akeka kwa Mtume. Kwa sababu gani? Hikma gani? Mbona kule hakusema hikma gani? Hakusema mwanzo tumfuate Mwenyezi Mungu tumpende Mtume? Kwa sababu ukimpenda mtu automatically, ukimfuata mtu automatically wewe wampenda. Ukimfuata mtu huwezi kupenda Chelsea ukapenda Manchester. Wewe mimi napenda Chelsea kisha nivae jazi ya Manchester, haiwezekani, tutaziana shere. Hauwezi kupenda kitu bila kukifuata. Ndio tuna watoto wetu kuwapenda kina Cristiano na mifano mengine. Ni kwa nini? Kwa sababu kule kumfuata, kumpenda, nitampenda vipi mpaka nimfuate? Kwa hivyo ikhwatul amajid, ni sisi wazazi ndani ya nyumba tufanyeni bidii kwa kila hila, kwa kila namna, tuoneshe sunna za Mtume ndani ya nyumba. Mtoto mdogo, natoa mfano waqi', ukiwa na mtoto ana miaka 2, mwaka mmoja, mwaka mmoja miezi 8, angalia kama wewe kila siku waswali, mtoto yuwakuona waswali, yuwafanya nini yule mtoto? Ukiswali afanya nini? Huja akaswali na yeye. Yule mtoto atakulika vipi katika hali ile kama hatomwona mzazi yuwaswali? Huyu mtoto akiona mzazi haswali, atajua kuswali, atapenda kuswali. Ndo pale ukitoka nyumbani una mtoto, wasoma dua na yule mtoto. Time hatuna na watoto, we have to create time. Ni lazima tuweke wakati na watoto wetu, ndio watoto watapenda Mtume na atajua sisi kweli tuko na Mtume alayhi salatu wassalam. Tujaribuni sunna za Mtume ziweko, wanachokiona madrasa wakione nyumbani kiko. Leo amfundisha mtoto ni haramu mwanamke kuvaa buibui la kuonekana ya kujifungua, wewe mzazi wamnunulia, ataona nani ni mrongo? Ni mpaka tujirekebishe. Leo haoni Mtume ndani ya nyumba, hasikii adhkari za sabaha wal masa. Jamani, mpaka internet tunayo, tukiweka Qur'ani, mtoto mdogo wa miezi hayo niliyotaja mwanzo au mpaka miaka 6, ukimwekea adhkari. Angalieni wazungu kabla ya kulala wana storybook wasomea watoto wao, ilikuwa kama ni daily routine. Kabla ya kulala mzungu keti na storybook wakamsomea mtoto mpaka kwa time ya kulala. Kama baba hayuko, uchukua storybook enda kwa mama, ndo nisomee ndo nilale. Sisi kwa nini tusiweke adhkar Qur'ani, mtoto kawa asikia tangu na mdogo? Ndio pale mwana mtoto ana mwaka mmoja, miaka 2, akiinukia kwambia la ilaha illa Allah, aimba tu, hajui, lakini kwa sababu amezoea kusikia, Amekuzoea wewe mama kukuona, amekuona wewe baba ukifanya. Ikhwatul amajid, ni mambo muhimu sana. Ikiwa watoto watampenda mtumi, watamfuata mtumi namna tunavyotakikaniwa, basi hatutofeli, hatutopata watoto wa kudunga visu, hatutopata watoto wa kupigana, mujtama hautopotea, na kila mmoja lazima achukue masuhulia kama haya. Na lengine ambao kwamba ni lazima tujirekebishe kama walimu, kama makhatibu, kama mashekhe, kama maustadhi, ni namna ikhtilafu zetu tunazozifanya mbele ya wanafunzi, mbele ya watoto. Twafanya watoto mwisho wasituheshimu. Mrengo huu mwanafunzi asimheshimu mrengo ule, mrengo huu asimheshimu mrengo wengine. Kwa sababu ya nini? Mtoto mwenyewe hudanganyika. Huwezi kumsomesha mtoto yuko class 4, class 3, atukamwambia hii ni bid'a usifanye, hii kitu fulani usifanye. Mwache awe ndo tumsomeshe kule. Kutawadha hajui. Vipi sisi madrasa mbea mtoto sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr, kumtukana muislamu wenzako ni ukafiri, kumtukana muislamu wenzako ni madhambi. Sibabul muslim fusuqun ni ufasiki. Fasik ni nani? Ni mtu ambaye kwamba hata akisema mwezi umeonekana Ramadhani hufai kumfuata. Mtume asema mwenye kutukana. Vipi tutazungumza ndani ya madrasa hadithi kama hizi? Tukipanda juu ya mimbar tutatukana, yule ataingia motoni, ataingia peponi, wewe utafanya hivi. Tuwateni yule mtoto, tuamchanganya. Ndio pale mtoto akija yuko class 4, class 3, class 5 hata mpaka 8, mtoto akwambia bid'a kitu fulani, shekhe tusomeni hayo mambo mengine baadaye. Mwanafunzi amheshimu mtu fulani. Na tuakiswa waqi'. Tulipokuwa tuko skuli twasomesha, moja katika skuli, mimi mwenyewe nilimwamrisha watoto waswali sunna, ikawa ni lazima tukipiga salamu ni sunna, tukipiga salamu alaikum ni sunna, lazima watoto waswali. Mwisho nikasema ni lazima, si ni sunna, lakini lazima. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu angalia shairi kwambia nini? Yusha unashiun alfityanu minna ala ma kana awadahu abuhu. Shairi kwambia yuwakulishwa mtoto, mtoto yualewa, yani yualelewa kulingana vile yule mzazi anavyotaka alelewe. Mtoto ukipata mwalimu mzuri skuli au madrasa, utamwona yule mtoto ile tarbia anayokwenda nao ni nzuri, hatotatizika. Kwa nini tutafuta skuli nzuri? Sheikh Khalifa, Sheikh Zaid, tuangalia skuli kwanza nzuri nzuri. Mujtamaa tungetuangalia skuli kulingana performance ya skuli, tusiangalie performance ya walimu na adabu. Tumeka dunia mbele, dini baadaye. Tukachukua mfano kama huno kwa huyu mtoto, tukimlazimisha kuswali sunna atazoea. We swali sunna, lakini we swali. Ilikuwa kwanza mtoto atuambii ustadhi si lazima sunna, sababu ni amri kwa mwalimu, fanya nini? Yuwafanya. Mtoto akaendelea kuwa namna ile. Sasa hapa pia kuna another question which is arising. Kuna suala lingine laibuka. Kwa nini mujtamaa wetu wa siku hizi, these generations, they have to ask you why? Kwa nini mtoto akuulize kwa nini nifanye? Si tunajua yote namna hiyo. Mtoto afanye kwamba nini? Kwa nini nifanye? Ila marahima rabbu, isipokuwa wale ambao kwa Mwenyezi Mungu amewarehemu, amejalia mashallah watoto wao vizuri, lakini watoto wingi percentage mpaka watulize kwa nini? Zintoka wapi kwa nini? Mbona sisi tulivyokulia kutoka 1985 fanya kutoka 1990 ama 85 89 kuteremka, mbona hawakuquestion wazazi why? Kwa nini generation yetu, kwa nini sasa twa question why? Kwa sababu ule mtoto ampata vitu viwili tofauti. Wewe utamwambia kitu akaenda kwingine, ambao kwingine. Sasa hajui ashike wapi. Katika histori ni kuwa yule mtoto tulivyomwambia swali sunna, wakaibuka wakuibuka. Kawaida kila pahala kuna wakuibuka, bi maana kuna wale wenye kutafuta sababu. Class 8 7 wakaenda kwa mwalimu mwingine ambao kwamba mrengo wao mwingine na sisi mrengo wetu mwingine. Angalia ikhtilafu zetu zafanya mpaka mtoto atu question why. Akaenda kumwambia yule mwalimu mwingine kuwa shekhe, mbona yule atuanzisha kuswali si sunna? Yule akamwambia sunna si lazima. Kwa sababu ya nini? Tuna ikhtilafu mimi na wewe, twaijenga mpaka katika sunna.
Sisi tunamjenga mtoto kupenda sunna, pende dini. Ankuja mtoto atuambia siku ya pili tukija pale pale, hapo ni asubuhi, sisi tuingia saa 4, tukiingia watoto wakatufata wengine, ustadhi bwana kunitokea kadhaa kadhaa kadhaa, tumeambiwa na mwalimu fulani katika asubuhi, tokea asubuhi, kuwa si lazima mulazimishe kuswali sunna, mkitaka swali mtaka msiswali. Shekhe, twaenda wapi? Ndio twakuliza watoto na inavyotakikaniwa, ndio namna inavyotakikaniwa kukuliza watoto. Haiwezekani, ni mpaka sisi sote tuwe na kalima moja. Ndio utaona mashekhe waliokuwa zamani, ukimaliza kusoma kuelekeza, nenda kwa shekhe fulani ukasome, hata kama wana ikhtilafu, nenda kasome kwake, ni mzuri kwa nahu, nenda kasome kwake kwa kitu fulani. Leo inkuwa sisi mpaka watoto hawajui. Kwa hivyo namna gani tutawafanya watoto kama walimu? Tuwateni ikhtilafu zetu, na sisi wazazi tufanyeni tuwachagulie watoto walimu wazuri. Tusiangalie kumchagua mtu kulingana ni mzuri wamjua wewe kuwa huyu ni shekhe mzuri. Angalia background yake, ansoma wapi. Tusiangalie kuwa madamu ni shekhe asomesha, twende tutumpeleke rafiki yangu, nitapeleka kwa rafiki yangu, chuo cha rafiki yangu asifiwa. Tusifanyeni namna hiyo. Au ndo pale mtoto akija mwisho aja kutukana wewe kama mzazi, hujui kuswali, utampiga? Hatumii hikma. Na haya katika malezi ni mpaka watoto tuwakulishe vizuri. Baada ya sisi waalimu twaregea tena nyuma kidogo, mtoto atapenda vipi sunna za Mtume? Atampenda vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kisa cha mwisho, tuko skuli, kuna mtoto alikuwa kila Alhamisi na Jumatatu yafunga, yuko grade 3, saa hii yuko grade 4. Yuko grade 3 wakati huo last year. Ikatwamwona hali, shekhe, huna pesa wewe? Naambia ustadhi, mimi nafunga. Tukashangaa grade 3. Grade 3 ana miaka mingapi? 6 5 nafikiri. Nafikiri 6 5. Mtoto ana miaka 6 au 5. Yuwafunga sunna. Nikamhoji mwenyewe, kwa nini wafunga sunna? Walazimishwa? Asema tangu zamani nikinukia nyumbani na mwana babangu na mamangu wafanya nini? Wafunga. Ikawa mimi pia yaingia katika system, nafunga siku moja moja mpaka mwisho nikazoea. Leo ikiwa sisi ndani ya nyumba sunna twasubiri Ramadhani, sita tumisha awali. Sunna twasubiri nisfu Shaabani. Sunna sijasema ni makosa kusubiri. Jamani, kwa mwezi basi hata siku moja Jumatatu mtoto akaona every Monday kwa fungwa ndani ya nyumba, hii ndio sunna Mtume. Lakini kama ni boli every Saturday au ni Wednesday, Thursday, Liverpool na Arsenal jana, mpaka mtoto yajua ni Liverpool kwa sababu kama una usingizi utatizama. Ajua mtoto kwa sababu ataja sana. Na hii pia ingia katika nukta nyingine ya kufanya watoto wapende Mtume na Mwenyezi Mungu ni kumtaja sana Mtume na Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba zetu. Hatumtaji Mwenyezi Mungu wala Mtume, hakusomi kitu chochote, hakuangalii risala kitu chochote. Sisi yetu kipindi tena twasikitika kama moto nkwenda na wakati wa kipindi salala, hawajui kukata moto isipokuwa wakati wa kipindi salala. Leo hawajui kama leo kuna game kali. Mbona tusemi salala moto kizimwa wakati wa adhana? Ndo haya pia yatokea mpaka mtoto yuwashangaa nyumba zingine kukizima moto, mtu asema Allahu Akbar, alhamdulillah. Moto kija, alhamdulillah. Mtoto yuwakulia. Siku moja tuliulizwa pahala tunkwenda moto kazima, tukasema alhamdulillah. Moto ukija kusema alhamdulillah. Ndo hayo watoto watuuliza question. Wale wa zamani ilikuwa hatuulizi alhamdulillah, tutafuata alhamdulillah, sikumshukuru Mungu. Tukaulizwa moto nkwenda alhamdulillah, ukija ni alhamdulillah, ambao nashukuru zote, umpotea pia alhamdulillah. Naambia Mungu hapangi isipokuwa lina nini? Lina kheri. Ukikosa kitu sema alhamdulillah, hujui ni kheri yako kile kitu kukikosa, usikilazimishe. Sasa ule mtoto yuwa kuona malezi ya kumshukuru Mungu, ya kumtaja Mwenyezi Mungu, ndo pale atajengeka kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tuna hakika au sote twajua, wengine twayaona haswa tukija kuswali alfajiri. Mzazi watoka na mtoto saa ngapi kwenda madrasa, kwenda skuli? 6:15 au 6 kamili. Jamani, sijasema ni makosa.
Mtoto atapenda vipi dini? Madrasa wamamsha saa 1:30, skuli wamamsha saa ngapi? Ikiwa 6 yatoka, huwezi kumamsha less than 6, 5:15. Tuseme ni 5:15 watu waswali, akaswali tena yule ambaye kwamba alhamdulillah atamwambia mtoto wake enuka uswali. Wengine gari litakukimbia, fanya haraka. Mtoto la kwanza ajua mimi nifanye haraka kwa sababu ya skuli, si kwa sababu ya nini? Kuswali, swala itatoka. Atapenda vipi dini mtoto? Ni kubalance. Hatuwezi kubalance dini na dunia, hatuwezi kupata vitu vyote hivi viwili. Mwenyezi Mungu katika Qur'an ashatuambia, wa man yuridu alhayatu dunya nuti minha, tutampatia dunia anayetaka, na anataka akhera tutampatia dunia, na akhera tutampatia sisi, lakini tumeka dunia mbele. Watoto tuwapeleka mapema, lakini siku ya madrasa la ilaha illa Allah, mpaka mzazi aje kukwambia madrasa iko kitotoroni, kumleta mapema hatari. La haula la quwata. Kumleta kwa ajili ya Mungu ni hatari. Kule skuli watoka naye tena, subhanallah, wengine hubeba wao mabegi, watoto hula ndiani. Sunna iko wapi pale? Haya ni mambo ambayo kwamba lazima tujirekebishe, tu balance. Watoto madrasa pia wapelekwe mapema, waamshwe ile ile time, ile ile time watoto waamke, ndio watajua kila kitu kiko sawa sawa. Siku za holiday watoto walala kuchelewa sababu ya madrasa. Madrasa mpaka saa 2 we lala. Madrasa mpaka saa 2 we lala, atakuwa saa 1:30. Tutamjenga vipi mtoto? Atampenda Mtumi? Atapenda dini? Hawezi kupenda dini sababu hawajamjua Mtumi na Mungu. Ndio tunaona watoto wakifika pale nje msikitini mlangoni wavua vikuku zile za rasta za kushonwa shanga. Mtoto afika msikitini ava kikoi, alipotoka amvaa suruali fupi. Kwani hawajui alfakhidhul aura? Watoto hawajui. Wenye kununulia ni mimi na wewe. Usiniambie ni mtoto mkubwa. Wewe kama baba yualala chini ya nyumba yako, shelter yako, wajua mtoto wangu ana suruali gani? Huwezi kuzikata, huwezi kuzifita. Kuna mtu aliniambia, na ni true story, mtu uzunguni aliniambia mtoto wake alikuwa kila siku anaenda pamoja kununua nguo. Mtoto alipofika umri kadhaa akamwambia mzazi wake, I'm grown up, I can go and find my own clothes, nipatie uhuria ndakachukua nguo zangu. Akamwambia sawa. Mzazi akamwekea sharti, condition, ukienda kununua nguo ambayo kwamba haimridhishi Mtume na Mwenyezi Mungu, hutoiona tena hiyo nguo. Yule mtoto akaona ni matezo. Kama sisi hapa, kama sisi mujtamaa wetu twatisha tu watoto kama soda Coca-Cola, tukainua pumzi ya kisha ajua mzee wangu atashikwa na hasira, kisha atapumzika, atanitia ndani ya nyumba. Akafanya nini mzazi kama huyu? Yule mtoto kila akienda kununua nguo mbaya, akija akienda skuli, mzazi afungua kabati azitoa kule, huzitupi kule, kuna basket waeka nje ya nyumba, watu waja kuchukua wapeleka kwa orphanage pale pengine, zingine mpaka hizi mitumba zetu. Yule mtoto kila akija aona hana nguo ile, hana nguo. Mzazi akamwambia, si nilikwambia Mtume hapendi. Ikhwatul Majid, aminini. Yule mtoto mpaka Wanguria wakaregea hapa Mombasa, mtoto alijua kuwa Mtume na Mwenyezi Mungu hapendi nguo kama hizi. Huyo anlelewa uzunguni maisha yale. Sisi wetu ni vipi? Mtoto hamjui Mtume, ndio maana haja na kikoi mpaka ndiani hapa, akifunga ingia ndani. Wengine huingia na suruali fupi mpaka ndani ya misikiti, hatuyaoni na tuogopa kusema. Kwa sababu ya nini? Naogopa kanitolea ujeuri. Shekhe, tukishikamana tutatolea sote ujeuri. Kwa nini mtoto avue kikuku? Mungu yuko ndani ya msikiti peke yake. Kwa sababu tumewalea watoto, Mungu yuko madrasa, Mungu yuko msikitini, mpaka mtoto ajue Mungu yuko mpaka nje. Ndio taona kisa maarufu, ustadhi alifundisha watoto kuwa takwa Allah ni vipi. Akataka kujua wale watoto wote kile hii topic wameijua, wakafanya nini? Yule mwalimu akamwambia watoto, na baada ya kuwasomesha muda mrefu, chukueni njiwa mwende mkamtinde popote mnapoweza, kokote katindeni, bora Mwenyezi Mungu asikuone. Siku ya pili kila mtoto akaleta ashatinda, isipokuwa mmoja ndio yuko hai. Ustadhi akamuuliza yule mtoto, wewe untinda wapi? Chini ya mvungu. Wapi wapi? Uona mentality ni kuwa Mungu yuko msikitini tu, atuona msikitini, kule nje hayuko. Kwa sababu sisi wenyewe wazazi ndio tuwafanya namna hiyo, walimu tuwafanya namna hiyo, sababu tunayozungumza ndio hatuyafanyi. Yule mtoto mmoja akaulizwa, wewe mbona ukutinda? Akasema kuwa Mungu kila pahala, ndio maana sikuweza kumtinda. Uona hali mtoto alivyokulishwa akaelewa mahaba na tauhid namna gani.
Ikhwatul Amajid, tujaribuni hizi vipengele tulivyovitaja, tufanyeni bidii. Hatuwezi yote, basi moja tu. Tukiketi nyumbani tumtajeni Mtume, wasikie adhkari. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie innal ladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.